Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz, ambako CARRYMASTORY bwana ametoka siku ya jana, by the way, alikuwa akizungumza sana kuhusiana na hiki kinachoendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz, ambako siku ya leo pia ameendelea kuzungumza kuhusiana na Mbosso na Diamond Platnumz Biflawelo, ambako CARRYMASTORY bwana amepost hapa jumbe za Diamond Platnumz na kusema kwamba kumbe kuna watu wanasema Diamond kamuonea wivu Mbosso kisa EP. Maskini, kumbe Mbosso alishauriwa na Diamond nyumbani, manake ametohoa kitu ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kwenye ujumbe wake kwamba mimi nikuonee wivu kwa kipi? Nikuonee wivu kisa EP? Nikuonee wivu kisa wimbo wa Power? Mimi nimeshiriki kwenye nyimbo zako karibia zote, leo nije nikuonee wivu kwenye wimbo mmoja? Lakini pia akaja tena akaposti hapo ujumbe mwingine wa Diamond Platnumz ambapo akaandika kwamba Diamond kafunguka ya moyoni, watu wanadhani ni kiki ya wimbo, niwaambie tu hakuna kiki hapo. Diamond Platnumz katoa hizo level, kwamba Diamond Platnumz katoka hizo level za kuachia wimbo kwa kiki. Ameachia manyimbo kibao bila kiki, aje agombane na Mbosso kisa wimbo. So huyo ni CARRYMASTORY, manake ameweza kupinga kila ambacho hata Mange Kimambi alikizungumza kwamba eti Mbosso na Diamond Platnumz ni kiki. Sasa CARRYMASTORY anasema Diamond Platnumz kashavuka hizo level za kugombana na mtu eti kisa anataka kutoa wimbo. Huyu hapa anasema Mbosso ni last born wa Mama Dangote, kwa namna yoyote ile haitotokea, haitokaa itokee Mbosso kugombana na Diamond. Watanzania mkishalijua hilo mtaacha kufocus na vitu havina maana. Yote hii ni propaganda ya siasa. Tutakutana hapa 2026 tukiwa tunalipa kodi ya vichwa, kodi ya kupumua, kodi ya kwenda eti kodi ya kwenda haja. Haya bwana. So yeah, huyu hapa anaamini kwamba hawa watu ni kiki na sio serious. So anasema kwamba hiyo vyote ni vitu vya kisiasa zaidi, kuwatoa watu kwenye no reform no election. Haya, CARRYMASTORY ya kuishia hapo, akaja tena akaposti hapa ujumbe mwingine wa Diamond Platnumz ambao anasema nimeamua kukaa kimya na kufanya mambo yangu. Anasema kwamba hata panapo kuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu, hivyo naombeni mniache nibaki kwenye mstari huo, msinichokonoe kwenye hii tasnia. Sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wanatasnia moja moja kunizidi mimi, kuanzia wenye ukaribu mpaka wasiokuwa na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba msaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa, kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ili hali mimi ndio nawasaidia wao. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara na muaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi, ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndo wenye roho nzuri, mimi nina roho mbaya, mimi ni mfitinishi. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudiri tu na maisha yangu. Sasa ombi langu kwenu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kwangu kimya, maana napoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii na watu wenu wavijue. CARRYMASTORY akaja akasema kumekucha, Diamond kachafukwa kweli kweli. Anasema kwamba Mbosso kumbe kaandikiwa nyimbo karibia zote.
Carrymastory ya kuishia hapo. Kaja tena akaandika kwamba sasa Baba Levo asipomwongelea Diamond Platnumz ataongea nani? Baba Levo mnajua alitania tu, tupe korasi yetu, ila ndio umekuwa mwisho wake kwa Diamond. So CARRYMASTORY anahisi kwamba Baba Levo itakuwa hata imekula kwake kufanya kazi tena na Diamond. Sidhani kama Baba Levo itakuwa imekula kwake kwa sababu Diamond mwenyewe kakili kwamba ni kweli ule wimbo ameuandika. Kwa hivyo Baba Levo manake ni kwamba alikuwa yuko sawa kuzungumza vile kwamba ule wimbo Mbosso kafanyiwa na Diamond. Kwa hivyo sidhani kama ni kitu kibaya ambacho kinaweza kikamchukiza Diamond Platnumz na kuachana na Baba Levo, kwa sababu Baba Levo yeye aliongea ukweli. CARRYMASTORY ya kuishia hapo, akaja akasema mimi namshauri Mbosso asichukulie serious mambo ya mitandaoni. Kina Baba Levo, Mwijaku na watu wa karibu wala hawatumwi. Diamond Platnumz kamuheshimu sana. Anasema kwamba amuangushe angali sasa, kwamba asimuangushe amuangushe angali sasa, Aslay yuko wapi? Ana maana gani huyo? Lakini hapa labda alikuwa anaonyesha kwamba Mbosso anatakiwa muheshimu sana Diamond Platnumz, angalie Aslay kwa sasa yuko wapi. Huyu akaja akasema kwamba kulingana na maandishi ya Diamond Platnumz ni wazi kuwa alikuwa amemtuma Baba Levo ili apate daraja la kumwataki Mbosso. Watu sio wajinga bwana. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwa nini apaniki hivi? Diamond Platnumz haijawahi kutokea kakasirika hivi. Huna akili na wewe. Ila Mbosso tatizo lake anataka asifiwe tu. Moyo wake ni mdogo sana kustahimili Instagram. Alikuwa akaushe tu. Hakukuwa na haja ya kutia neno lolote lile kwa bosi wake wa zamani. So yeah, watu hapo wanazungumza vitu mbalimbali. Haya. CARRYMASTORY bwana akaja tena akaposti ujumbe ambao Diamond Platnumz aliweza kuandika na kusema last and not the least, sitaki shukurani, credit wala heshima ya akatukana yeyote yule. Anasema kwenye chochote kile, ila tu onyo, natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudili tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidini sana kuheshimu kimya wangu. Manake mie ni mwehu kweli kweli na sinaga habari ujue, na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Eric Shigongo. Ask about me. CARRYMASTORY akaja akasema Diamond katoa onyo, Mbosso amuombe msamaha kakake. Kachukia kweli kweli. Anasema jamani, wasigombane hawa, wayamalize kikubwa. Diamond wewe ni mzoefu, Mbosso bado hawezi kuhimili hii mikiki mikiki ya Baba Levo. Lakini pia CARRYMASTORY akaja akaposti hapa jumbe za Mbosso akasema nyie Mbosso leo kaamka huko, naye kamjibu kakake vizuri kiupole. Yaani kwa nini Diamond Platnumz alipaniki na wivu juu jamani?